MUHA, maisha yako kukopesha vyombo, fezea mke nawe vitu pya na madongo, kafukuzwa na mume kisa mkopo, karudi kwa kakake, chumba kimoja geto, anaishi na wifi yake. Umeleta shida kitani, watu hatuelewani, vulugu mechi tuzesheni, we kila kukicha kompleni, lawama tu toka rafiki mpaka kwa ndugu, fezea tu mpaka unagombanisha watu. We MUHA, maisha yako kukopesha vyombo.
MUHA, leo mume wangu yupo. Kwa hiyo nenda ila ndio chukue kesho.
No, jamani, ungeniumiza sasa.
Bana, ningekuumiza na nini wewe mwanaume mzima na uogopa kuumizwa? Na hivi vidole navyo kukuumiza. Nenda, mume wangu yupo na mume wangu hajui kama nakopa. Baba, nenda lako njoo chukue kesho.
Wewe mnasemaga mapema sasa. Mimi najua kama uko ndani sasa. Maana kila siku nikija kuta mlango umefungwa, kila siku mlango umefungwa. Ile buku langu mimi niondoke zangu na wengine wateja wananisubiri bwana.
Ha? Sasa nikasema moja mimi kitasa. Nimekwambia nenda. Mume wangu yupo ndani. Kesho njoo fuata hela yako. Mbona hatuelewani? Baba, ndoa yangu bado mbichi. Na naipenda ndoa yangu. Nenda kesho njoo chukue hela yako. Hapo tusielewana ni nini?
Yaani Tamba bwana, mimi hata sikuelewagi yani. Hizi biashara zinakuwa ngumu sana kufanya mimi na wewe Tamba.
Mama Lama. Mama Lama.
Abe mume wangu. Nakuja, niko na mwaga taka.
We MUHA, maisha yako kukopesha vyombo, fezea mke nawe vitu pya na madongo, kafukuzwa na mume kisa mkopo, karudi kwa kakake, chumba kimoja geto ana.
Hodi. Wewe. Ina maana ninavyogonga hodi muda wote usikii?
Nilikuwa kule uani dada, samahani.
Zamani wakati ya sasa hivi. Eh? Mimi sina gonga hodi sasa hivi.
Za saizi kwangu.
Ah, inaga sana. Mimi sinaga muda huo. Nadhani unajua.
Ndio nafahamu. Ila kwa sasa mume wangu hayupo. Akirudi nitamjulisha.
Hivyo nyinyi mna akili kweli? Eh? Nyinyi watu gani nyinyi? Nataka msaidiwe vipi? Eh? Mume wako huu mwezi wa sita na mdai yangu ya kodi mpaka saa hizi eti mume wangu hayupo, akirudi nitakuita. Saa ngapi? Jamani, hebu jishikilieni kidogo. Kwa nini mnakuwa choyo fadhila nyinyi?
Ni kweli unatubeba, unatusaidia na pia ni nyumba ni ya kwako. Hiyo tunajua. Ila tunahitaji msaada wako. Tutakupa hela zako.
Nimewachoka kwanza. Sasa nyinyi watu wa aina gani nyinyi? Kama mnaona mnashindwa kodi, mnatafutaga vibanda kwa 2,000 mbili. Si vipo? Au mvijui? Nachohitaji hela yangu. Chalamuta wewe. Mpigie simu huyo kifadulo wako, nataka hela yangu.
Simu amechukua mume wangu. Na simu ipo moja tu ambayo ni ya mume wangu. Hakuna simu nyingine.
Wewe nisikilize. Nainua miguu yangu hapa ninaenda. Nikirudi mara ya pili, pesa yangu hamuna. Virago vyenu mimi vitakuwa nje.
Almasi, mambo vipi?
Naam. Ah, shwari kabisa mwanangu.
Ah, vipi biashara leo ndugu yangu?
Ah, sasa ni hatari. Ndio hivyo hivyo mwanangu kufosi.
Ah, yani wamekuwa wagumu sana kulipa hela. Maana kila ninapotembea leo nimepata 2000 tu.
Ah, ni hatari. Yaani wateja wetu wanazingua sana. Yaani wanazingua wakati wanapochukua kitu wanachukua kwa roho safi, yaani kitu wanapenda kabisa. Lakini kwenye kulipana ndio mtihani ndugu yangu.
Ila wenyewe wanasema mtembea bure, sio mkaa bure, tusichoke.
Kweli mwanangu.
E, tuendelee kupambana.
Eh, tupambane kaka.
E, Mungu atatuwezesha tu ndugu yangu.
Kwa mwanangu usikate tamaa, ndio hivyo jua letu, mvua yetu. Tuna force hivyo kibishi, hela tunazopata hivyo wanangu tunaishi. Tunajua tena.
Ile noma Almasi umetisha sana.
Eh, siku tumekuja kutafuta hela mwanangu, kwa hiyo tusikate tamaa hata tukitoka na kidogo kidogo hivyo maisha yanaenda.
Umetisha sana Almasi.
Eh, kweli mwanangu.
Poa poa.
Poa bwana Keli.
Boss, bora nimekuona boss wangu tumalizane kabisa hapa hapa. Maana unanikimbia kimbia sana.
Yaani we MUHA. Kwa hiyo mtaa mzima wajua kama unanidai, eh? Kwani tulikopeshana hapa mpaka unanidai hapa? Mbona tunataka tuzalilishane?
Sasa wajameni, twende kwako basi.
Kwangu tukafanye nini? Wewe zunguka zunguka, jioni utakuja kupitia hiyo hela yako.
Lakini kila nikipita kwako sikukuti. Kila nikipita kwako sikukuti. Tumalizane hapa hapa mimi niondoke.
Kwa muda wote unataka uje kunikuta nyumbani hatuli. Hatufanyi kazi zingine, yani tukae nyumbani tu kwa sababu Muha ananidai. Eh? Ah, hebu usiniletee mambo yako hapa.
Ndio jamani, mimi nimekoma kabisa. Watu kama nyinyi mnazingua sana. Nimekoma kabisa.
Eh, sitaki makelele yako. Samahani, hujanikopesha hapa. So nitangazie kama mimi nimekopa. Upo? Wewe pitia jioni, utapitia hela yako. Nyumbani, so hapa.
Nitakuja sasa. Nitakuja kwako leo jioni. Nitakuja jioni kukuta sasa nyumbani kwako sasa.
Ndio, njoo jioni utaikuta hiyo hela yako.
We Muha, maisha yako kukopesha vyombo, fezea mke na wifi pia na madongo.
Mume wangu, hivi tutaishi maisha ya mpaka lini? Maisha yetu ni ya shida sana, kula kwetu, hata kuishi kwetu pia. Na isitoshe nina kiumbe tumboni. Vipi mume wangu, tunajiandaa vipi kuhusu kiumbe hiki? Na tutaishi ya maisha ya kuhangaika mpaka lini?
Lakini Mungu atatoa tu mke wangu. Najitahidi sana kwa mitaani. Usikufuru sasa mwisho wake mke wangu.
Tunadharaulika hata kwa majirani, hatuna thamani mbele za watu. Na isitoshe na kiumbe tumboni. Vipi kuhusu mtoto atakayezaliwa? Tumemwandaa vipi mume wangu?
Tulialia sana mke wangu. Ni sana kumkufuru Mungu mama. Tuendelee kupambana tu, Mungu atatupa siku yote.
Na kingine tumeambiwa tule sana. Tunakula saa hizi asubuhi hatuli. Mimi nadharaulika mume wangu, mimi nachekwa, mimi nimekuwa ni mtu wa kuchekwa, mimi nimekuwa ni mtu wa kudharaulika mbele za watu.
Mke wangu, alafu tusipende kusikiliza sana watu mke wangu. Tumetoka Kazura mimba kuja kupambana huku mjini mama. Ukasikiliza sana watu watakupoteza. Na nikupigie kwanza kanyimbo kazuri mama, uenjoy sawa. Kama sina maliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, helusi zile nazopata ni asilimia, na kama penzi tuparabia nipeana nimevi umenjia. Unaniona kama najua kubaruza mambo haya.
Yaani hapo bado studio tu mtoto.
Na kuona hapo unanyanyuka nyanyuka hapo. Leo nataka pesa zangu leo. Leo sielewi kabisa yani.
Kwani wewe hujanikuta hapa? Kwa hiyo unavyoongea hivyo unampa faida na? Eh?
Kesho nenda Kariakoo bwana. Na uchukua mzigo kesho mpya. Nataka pesa zangu.
Kwa hiyo mimi ndo nina hela ya mzigo mzima? Wewe baba vipi?
Kwani siku ngapi hujatoa pesa? Siku 6 leo nataka pesa zangu.
Hata zikiwa siku 12, sio hela ya mzigo wote wa nini wao kwa Kariakoo. Hao wote ambao hawajakulipa.
Nataka pesa zangu bwana sana sawa. Tuelewane kabisa leo hapa. Usinishangae kama hivyo. Usinitulize bwana kama hivyo, nipe pesa zangu niondoke bwana. Nichanganya bwana. Ongea na wewe sana. Sina muda wa kusubiri hapa.
Samahani bro. Nasikia makelele toka huko na kutoka. Shida nini?
Hamna kitu mume wangu, tuko tu tunaongea kawaida.
Siongei na wewe.
Dai pesa zangu.
Mdai pesa. Alikopa sio? Kiasi gani unamdai?
6,000. Asante brother. Rudie tena upumbavu wako, kopa kopa utakulipa pesa. Ukija kuna wabaya hapa mtaani hapa.
Nilikwambiaje kuhusu habari za mikopo hapa ndani?
Mimi nilikuwa tu nimemdhamini mtu. So mimi
Umdhamini lakini nini? Kwa hiyo kunielewa kiasi habari za mikopo mtaani, eh? Unataka nifanye. Hebu sogea. Uzi wewe. Unataka kusikia tena habari za mikopo humu ndani. Pumbavu. Mwanamke gani unataka kusikia?
We Muha, Maisha yako kukopesha vyombo, fezea mke na wifi pia na madongo, kafukuzwa na mume kisa mkopo, karudi kwa kakake, chumba kimoja geto, anaishi na wifi yake.
Basi naona unakula wifi kwenye mkeka unagaragara.
Hapana MUHA, wala sina starehe yoyote ya kuingia kwenye wifi unayosema wewe. Naumwa,
Pole sana. Shida nini tena bosi wangu?
tumbo linaniuma sana, naumwa tumbo.
Kwa hiyo leo mimi buku nimelikosa sasa, si ndio?
Lakini MUHA, mbona unakuwa sio mwelewa ndugu yangu? Naumwa afu mimi pesa naipata wapi eh? Napata wapi pesa hali yako unaniona naumwa na angali natafuta watu wapate kunisaidia.
Sawa sasa mimi naondoka kesho, lakini nikija tena mambo yasiwe mengi sasa.
Sawa.
Haya shoga yangu. Unakumbuka zamu yako usafi?
Najua kama ni zamu yangu ya usafi.
Ila shoga yangu nikwambia kitu.
Niambie shoga yangu, maana wewe uishiwi na jambo.
Mimi nampenda yule MUHA.
Eh? Hey, MUHA huyo huyo namjua mie?
Ndio.
Ah, shoga yangu na uzuri wote huo. Unaenda kumpenda MUHA? Yule kijaba atakusaidia nini yule?
Sasa mapenzi kwani anachagua? Unayempenda wewe yule ni akupendi. Mimi nimechukia tu kumpenda yule kaka kwa kweli.
Hata kama shoga yangu umezidi, sio kwa MUHA. Ila usijali shoga yangu, mimi si ndio ndugu wako. Nitakusaidia. Lakini tu usikae kwa kujibweteka ukaniangalia mimi. Na wewe changamka kama mtoto wa kike. Mimi nitakusaidia ndugu wangu, limeisha.
Iko mimi ndo nachokukubali.
Limeisha mimi na wewe tena.
We MUHA, maisha yako kukopesha vyombo, fezea mke na wifi pia na madongo, kafukuzwa na mume kisa mkopo, karudi kwa kakake, chumba kimoja.
Wifi huyo.
Niambie Wizo wangu.
Poa, karibu.
Asante Wizo.
Ngoja nikakuchukulia kitu kwanza.
Ah, sawa.
Umeleta shida kitani, watu hatuelewani, vulugu mechi tuzesheni, we kila kukicha kompleni, lawama tu soka rafiki mpaka kwa ndugu.
Ndio nishakuja hivyo.
Unamaanisha nini kusema hivyo wifi yangu?
Wizo, yaani sikwambii sana kwenye ndoa yangu. Nimetimuliwa na mwanaume kwa kosa tu la kuchukua mkopo. Kwa nikasema haina shida, nije kwa kakaangu kwanza nijiwekeze siku mbili tatu hizi. Alafu mambo mengine tutajua tu taratibu taratibu, tutajua nifanyaje.
Makubwa. Sasa hapo wifi yangu ninavyokuambia, hapo umeruka mavi, umeruka mkojo, umekanyaga mavi. Maana huyo kaka yako ndo hajapoa hata kidogo. Kwa sababu juzi kati tu hapo katoka kunicharanga hatari. Kanifumua hivyo ninavyokuambia, umguu hata utamaniki. Hapa nikitembea nachechemea. Kwa ajili ya hayo mambo ya mikopo. Leo hii shoga yangu unakuja unasema eti mambo ya mikopo umefukuzwa, afu unakuja unasema ndo nishafika. Hey. Hatari. Yaani umeenda kulikolomoa jambo huko uliloleta hapa. Yaani hii ndo mahakama kuu. Maana huyo mume wangu ndo hataki hata kuyasikia hayo mambo.
Sasa nitafanyaje? Maana ndo na huyo bwana akakasirika, akasema ndo hataki hata kuniona, ana hasira na mimi kama kitu gani. Kwa hiyo nikasema haina shida, nikija kwa kaka hapa, nikikaa siku mbili tatu, na yeye hasira zake zikiisha atanifuata tu. Mamangu unajua ananipenda, hawezi kuniacha.
Kukupokea mie nitakupokea. Lakini siwezi kukupokea hivi hivi mpaka itoke ruksa wapi kwa mume wangu, kwa sababu mwenyewe nimeolewa. Hata kama yeye ndugu yake inabidi tukae tujadili. Na hatutaweza kumwambia masuala hayo ya mikopo kwa sababu hataki kuyasikia. Hapa tu tujue tunamuongopea vipi ili mradi aelewe na wewe upate kustirika. Ila sasa hapo hapo kwenye kustirika, ifi yangu, inakuwaje chumba chenye kimoja tunalalaje? Eh?
Ulizo, mimi hata ukumbini nitalala, hata sina shida mimi.
Kwa sisi tu tunakutambuka dada. Sawa, kutambuka sio shida. Haya mambo ya usiku inakuwaje? Ngondo hili leo. Haya, mimi sina hata shida. Tumsubirie huyo au mwenye nyumba atasema nini, tutakapomuelezea ndio tutajua hapo hapo.
Hayo ndo maneno sasa pia.
Haya, sawa, haina shida.
Ni vipi huko? Umemalizana nao au umekuja hapa tena sekeseke lisije kuhamia huko?
Malizane nao wapi? Bado.
Mapema yote hii. Watu mshajua kitu gani mnapika? Wenzetu mna maisha mazuri nyie.
Mjini mipango dada. Sasa wewe endelea kukaa kizembe hivyo.
Kwa mipango gani shoga yangu? Na madeni ujue kulipa.
Wewe tena umeagizwa. Shobo.
Sio shobo, anakwambia ukweli.
Sasa wewe unanisimamia wewe mwenyewe au ndio wenyewe au nikundule?
Kwanza kwa madeni gani ambayo wewe wakushindanisha na mimi? Kwa madeni yapi shoga yangu? Ukiamba ukweli upokee siku moja moja. Ah.
Kwa ndio shoga yangu. Na mbona namuona MUHA wewe anakuja.
Nimemwona kapita.
Ah. Wasichana wazuri kukimbia madeni jamani.
Habari yako tena?
Salama kwema.
Vipi majirani zako hapo hapo?
Leo sijawatia machoni toka asubuhi. Sijui hata wameenda wapi.
Sawa, utapa habari zangu maana nimepita, si ndio?
Haya sawa. Nyie mnaodaiwa?
Oh!
Mmenichosha ghafla. Wewe si una mume wewe? Tena umeandaa vitu asubuhi asubuhi kushindwa kumpa MUHA buku. Msichana wa ovyo wewe.
Sasa shoga yangu, mwenye uhakika mimi, mwenye uhakika mwenye mume. Ah, na wewe naye.
Mimi nilizani wewe mwenzangu utakako maana. Sina daiwa peke yangu.
Ah, mwenzangu na mimi kudalanda. Muambio. Ulipoingilia na akiwa bamba amesema sitalipa mimi. Sipo.
We MUHA, maisha yako kukopesha vyombo, fezea mke nawe vitu pya na madongo, kafukuzwa na mume kisa mkopo, karudi kwa kakake, chumba kimoja geto, anaishi na wifi yake. Umeleta shida kitani, watu hatuelewani, vulugu mechi tuzesheni, we kila kukicha kompleni.
Za asubuhi.
Kwa mimi hiyo za asubuhi yako inanisaidia nini? Naomba hiyo ndio mimi niondoke zangu niende kuoga.
Wifi, ndo nimeamka hapa. Nilikuwa napiga mswaki ili nikaoge mara moja. Kwa hiyo naomba unisubiri kama dakika 5. Sawa.
Ndio mara ya kwanza leo naona mwenye bomba anakaa foleni. Yaani mimi nikusubirie wewe uende kuoga, ujisafishe wewe, ndio uje unipe mimi ndoo. Eh? Wakati huo mimi nafanya nini?
Sasa wifi, nimekuambia dakika 5 tu naingia chooni, nikimaliza naoga na kuja. Ambacho hapo nimekuambia ni ukae muda mrefu ni kitu gani? Si dakika 5 tu.
Yaani wadada unajua unanishangaza wewe. Hivi mbona ufadhiliki wewe? Nimekufadhili, nimekuweka kwangu. Bado haitoshi, hadi unanipangia na matoka ya kufanya vitu nyumbani kwangu. Hivi wewe una akili timamu mdada wewe?
Naona hivi ninavyokuangalia unanizoea. Dada Tafa, hapa ndani umeolewa na kaka. Kwa hiyo naomba unitii kama mumeo. Upo?
We MUHA, maisha yako kukopesha vyombo, fezea mke nawe vitu pya na madongo.